Kwa majina mimi naitwa Matano Gona, mimi ni mkazi wa Changamwe Kipevu Ward, na kuongelea hii mambo ya budget ya jana, kiupande wangu iko na mazuri mengi na mabaya mengi, sababu tukiangalia upande wa counties nimeona wamepewa pesa, na tukirudi upande wa mambo ya health wametengewa pesa zao. Ubaya ni kwamba upande wa tax kwa mwananchi, wajua wametenga budget lakini hakuna pesa, hiyo ndio shida. Lakini taxation ndio itakuwa juu kuliko itaumiza mwananchi wa kawaida. Lakini kusema la ukweli, serikali ya Kenya ijaribu kupunguza upande wa nini wa taxation. Imeuma wananchi. Imeuma wananchi sana na wengi wanaumia. Na kama rais wetu angeona maneno kama hii, ule ukweli ground sio nzuri upande wake. Wengi wanaumia na wanalia kuhusu budget ya Kenya, kwa sababu akiongeza ushuru wa mkate na wanayo yule mwananchi mlala hoi, yeye ndiye alikuwa kipaumbele kwake kumng'ang'ania, kumpigia kura, na ameongeza ushuru kwa upande wa mkate. Nasikia akigusa mambo ya transport, mafuta, sikia ameongeza ushuru pia, itakuwa mbaya zaidi. Lakini kwa uzuri pia nimeona ameongeza tax kwa ile mchezo wa bahati nasibu, kamari ile, hiyo ni sawa, tunakubali. Hiyo pombe ameongeza ushuru, hiyo pia tunakubaliana na yeye, ili kupunguza wale wa kupenda vileo sana. Pia upande wa hii vinywaji ameongeza ushuru. Lakini sasa kule ukweli budget si nzuri na wananchi wengi wanalilia hii budget. Tungeomba wabunge wetu, wajua sasa yeye imeli kama mapendekezo tu kwa imepelekwa bungeni. Sasa ningeomba wale wabunge ambao tuliwachagua hapa, tuko na mheshimiwa wetu Omar Mwinyi, na ni mzee ambaye yuko na hekima, tuko na imani akiona maneno kama hii ataangalia mahali ni pazuri. Kama mahali kunagusa mwananchi vizuri aseme ndio, mahali kuna haribu kuna kunaumiza mwananchi akatalia hapo. Hiyo ndio kwa maoni yangu sana.
Tu jana kwa pale Citizen TV tumeweza kuona ule PS wa Treasury ambaye ni Cheptoo. Nataka kusema kwa Wakenya msilie kwamba msilie taxation sana. Je, kiwewe ambao wakasema pale tusilie taxation sana. Kiwewe je, inafaa wazidi kutax wa Kenya ama ndo watulipe ile deni ama inakuwaje?
Wajua Kenya, kiupande wangu mimi, Kenya serikali kwa ufupi, sisi wananchi ndio kama wafanyikazi wao, kwa sababu hakuna mali serikali kuna kampuni ambayo itapata pesa, ni mwananchi akatwa ushuru. Kukatwa ushuru si kati ni kitu mbaya, tunakubali kwa ushuru ukatwe, lakini matumizi ya pesa sasa ndio inauma mwananchi. Nasikia? Ninafaa ukikatwa ushuru wako ujue okay, ni sawa nimekatwa ushuru ni shilingi 20, ni shilingi 5, ni shilingi 10, lakini ujue pesa yangu nimekatwa ni sawa, imetumika vipi? Hapo kwa matumizi ya pesa ya serikali ya wananchi ndio Wakenya wengi wanalilia. Na inauma kuona Mkenya mtoza ushuru pesa yake inatumiwa vibaya sana sana na hawa mawaziri wa serikali hii yetu hii ya sasa hii. Tunamuona Murkomen anavaa saa ya milioni 10, ameingia tu juzi kama waziri, haja hata miaka mitatu minne tayari mtu ameshanunua simu milioni 10. Magari tunaona mananua siku hizi magari over 50 ya Range Rover 50 million. Rais alituambia mwenyewe tuishi kulingana na ule uwezo tuko nao. Lakini sasa tukiona ile matumizi inaendelea kwa serikali, kama hii ndege yake ya juzi tayari ajua ilizua msisimuko. Sasa tungeomba kama itawezekana sisi kukata ushuru sio matatizo kwetu, lakini watumie pesa vile inastahili. Tukienda hospitali tukute kuna madawa. Nasikia? Watoto wasome. Sasa ushuru tunakatwa na watoto wetu mpaka sasa hii wakienda shule ile feeding program nasikia ilitolewa, hakuna watoto hawakuli. Sasa hii maana yake ni nini sasa? Mtoto wewe umeng'ang'ana ile ushuru umekatwa ni sawa, umeenda shule, mtoto amerauka shule, tunajua shule atakula shule. Akifika shule hakuna chakula. Wewe ukifika huku nako wewe umejipanga, unajua kama mzee nitajipanga atakula jioni. Akifika hapa wewe hakuweka bajeti ya lunch time sababu unajua kama ni mtoto yeye atakulia shule. Alafu sasa hiyo pia walikata huko. Sasa tunaomba sawa, tutaumia lakini tuumie na haki. Na kama hii shida wala hii pesa wanakata sahihi itasaidia. Acha itusaidie kwa sababu Sikatai kukata ushuru, wajua nchi lazima ikate ushuru. Kuendelea kwa nchi mpaka ukate ushuru ukatwe, lakini sasa ikatwe na tuone maana mahali pesa inakatwa. Maji sasa hii Mombasa County hakuna maji sasa hii. Maji tunang'ang'ana maji mtungi shilingi 50 sasa hii. Na tunakata ushuru mpaka sasa hii. Jana jioni tangu juzi wanazunguka kwa county hapa pesa hakuna. Maji hatuna maji, maji hakuna, maji fresh hakuna na tunakata pesa kila siku. Sasa tukuulize hiyo pesa inaenda wapi? Na tumekatwa pesa miaka yote mpaka sasa hii. Hiyo pesa inaenda wapi? Tutajibu vipi? Na kwa sababu ndio tunasema sasa tuko tayari kukata ushuru, lakini pesa yetu tuione umuhimu wake.
Sasa kuna wale wabunge ambao walivote yes, wengine wakavote no, na kuna wengine hawakufika pale katika bunge. Je, kiwewe ukiangalia kamera pale unaweza waambiaje wale ambao walivote yes, wale ambao walivote no na wale ambao hawakufika kabisa bungeni?
Wale wasaliti ni wale wenye kufika. Ndio walitusaliti. Sababu hiyo mswada kama hiyo ikipita bungeni haiwezi kuja kutuambia yeye ati yeye hakuweko. Sababu kama maybe kama angekuwa pale kuna venye angechangia na angeambia wenzake disadvantage ya kuangusha ya nini, I mean the advantage ya kuangusha mswada hiyo budget. Sasa kama wewe hukufika kwa bunge na ulichaguliwa na mwananchi, utakuja kutuambia nini tena? Kumaanisha sasa hao ndio wametusaliti. Hao sio watu wazuri na tutawaangalia mzuri ikifika wakati wa election.
Asante, asante, ni maoni yake haya.